Na tuelekee kaunti ya Kajiado ambapo vilabu 15 hata zaidi yake vinavyoendeshwa kinyume cha sheria katika maeneo ya makazi mjini Ngong sasa vimefungwa. Hii ni baada ya wenyeji kutoa lalama zao kuhusu vilabu hivyo kutokana na vijana wengi kuingilia ulevi. Moses Wanjala anaarifu.
Licha ya kunyimwa leseni na bodi ya leseni za pombe, vilabu hivi vimekuwa vikifunguliwa kwa masaa 24. Majira ya mchana utawapata vijana kwa wazee wakiwa washapiga mtindi kama wasemavyo mtani, bila kuwasaza baadhi ya wanawake, kwani pia wamo.
Inahuzunisha sana kusikia kwamba vijana wetu wadogo wanakufa kwa sababu ya pombe ambayo ni pombe ambayo si nzuri, pombe ambayo imepigwa marufuku. Mfano, hivi majuzi kulikuwa na mazishi Kerarapon, na baada ya kumaliza mazishi ile hata dakika kidogo haikuisha, kuna kijana pia mdogo alikufa, na inaakisiwa kwamba alikufa kwa sababu ya utumizi wa pombe ambayo si nzuri.
Viongozi wa eneo hili kwa ushirikiano na bodi ya leseni za pombe sasa wameapa kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu.
We cannot entertain a society ambayo itakuwa kazi ni kuuziwa pombe asubuhi. Vijana wetu wengi wamegonjeka, wengine wamekufa, wengine wako mahospitali, wengine hata macho imeturn kuwa yellow, wengine wametupa jamii zao. Na kwa hivyo we cannot entertain tukiwa viongozi kuangalia society yetu ikienda kuwa dilapidated kwa njia hiyo.
Hizo baa zilikuwa zimefungwa 2013, so 2024 hazikuweko. 2025 tulipofanya inspection tukasema zizipewe license, lakini wame crawl back wakaenda wakapata license kwa mlango ya nyuma, na sasa ndio maana tumekuja hapa kufunga, na community imesema haitaki club karibu na residence zao.
Onyo kali likitolewa kwa biashara hii haifai kuwepo karibu na makazi ya watu na hata shule zilizopo karibu. Moses Wanjala, NTV Mashinani.